Ndipo sasa mhubiri anaposema ni ubatili mtupu usipofanya na Yesu, ukafanya katika Yesu, ukafanya kwa utukufu wa Yesu, wewe ni bure. Sasa Yesu anasema, Pastor Temba, mimi nimekuita ufanye kazi yangu, na kwa sababu hutaki kuifanya wewe ni bure. Na ndio maana nikasema ngoja, kwa kuwa hili somo limeugusa moyo wangu, ngoja nikashare na wale ambao nimepewa kazi ya kuwa wakala kwao.
Jiunge nasi hapa hapa Rombo Mission.
Rombo Mission. Kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza fungu la pili, la tatu na la nne. Aya, anasema mtu ana faida gani kuwepo hapa duniani na kazi zake zote anazozifanya? Nilivyomfuatilia mhubiri anaposema ubatili, ubatili ni neno la Kiebrania ambalo maana yake ni mvuke, vepa. Maana yake kwenye Biblia ya Kiswahili wameandika bure. Na sasa katika juma hili tukajifunza kwamba ikiwa utazaliwa, hata ungeenda shule ya namna gani, ukapata PhD mpaka ukawa profesa, alafu ukapata mali nyingi kama ni mfanyabiashara, ukamiliki mabilioni ya fedha kwenye akaunti yako, lakini dunia inabaki kusimama vile vile, ila wewe utafika kwenye peak na utaanza kushuka, na unaposhuka unazeeka. Utakapoingia kaburini hautakuwa na faida yoyote kama haukuwa umetafuta mali na kufanya na Yesu, na mwisho sasa unashuka kaburini kama mvuke. Nikikuuliza chakula ulichokipika jana, ambacho chakula hicho kilikuwa kikitoa harufu nzuri na mvuke ulikuwa unatoa, nikikwambia uniletee ule mvuke wa kile chakula hapa, hauwezi kuniletea, kwa sababu ulikuwepo na harufu ilikuwepo wakati wa chakula, na ulikula, na ulipomaliza kula, hata hapa sasa hivi ukicheua haucheui harufu ya kile chakula. Ina maana kimepita. Na hivyo Yesu anasema unapaswa kufanya na Mungu, unapaswa kufanya katika Mungu, na unapaswa unapofanya ufanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na hapo sasa maisha yako hayatakuwa mvuke, hayatakuwa bure, kwa maana utapata pumziko fupi tu kaburini, alafu parapanda itakapolia utaisikia sauti ya yule ambaye ulikuwa ukisikia sauti yake, na hapo utaamka. Kwa lugha rahisi kabisa, ikiwa upo hapa kanisani na hauna mazoea ya kuisikia sauti ya Yesu, na wakati utakapokufa ukilala kaburini, parapanda itakapolia itakuwa linked na wale ambao walikuwa wana kawaida ya kusikia sauti ya Yesu. Ndiyo maana parapanda itakapolia, walioko makaburini, waliolala katika Bwana wataisikia sauti, lakini wengine hawataisikia sauti ya kuamshwa. Watakuja kuamshwa katika mauti ya pili na watakwisha pamoja. Kwa lugha nyingine, watu wa Tarakia, nimeleta uamsho, nasema ikiwa sauti ya Mungu inasema ufanye ibada ya Jumatano, ikiwa sauti ya Mungu inasema njoo kanisani, ikiwa sauti ya Mungu inasema toa zaka na sadaka, ukiwa na mazoea ya kusikia hiyo sauti, basi moja kwa moja hapo ulipo wewe, utakapokuwa kaburini, parapanda ikilia, sauti utaisikia parapanda, kwa sababu ilikuwa kawaida yako kusikia sauti ya Mungu. Na wala usimhesabie mtu yeyote, wala usimwangalie mtu mwingine, kwa maana hata Nuhu na hata Lutu na mke wake walikuwa wakikimbia pamoja.
Na sauti ilisikiwa, usigeuke nyuma. Lakini aliyegeuka nyuma alikuwa jiwe la chumvi. Aliyezingatia sauti ya kutogeuka nyuma alikwenda mbele na maisha yake yakawa sawa. Kwa lugha nyingine nakwambia, ikiwa haujui kuisikia sauti ya Mungu inayoongea na wewe hapa kanisani, basi parapanda itakapolia wewe hautaisikia sauti. Na ikiwa umekutwa katika hali ya kuwa hai, Yesu kwako hatakuja kama mwana kondoo, atakuja kama simba wa Yuda. Na hapo ndipo anaposema kwamba uso wa Mungu ni dhidi ya wadhambi. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanazoea kusikia sauti ya Mungu watabadilishwa, lakini wale wengine ambao hawana kawaida ya kusikia sauti ya Mungu watakwisha. Naposema nimeleta uamsho, nina maana kweli ya kuleta uamsho. Sikiliza vyote utakavyovisikiliza katika dunia hii. Sikia sauti zote ya bosi wako kazini, ambayo nilisema mtu yuko radhi kwenda kusaini kazini saa 1:30. Nani aliye mkubwa kati ya bosi wako aliyekuajiri na Mungu aliyekuleta hapa duniani? Alafu unasema naenda kanisani. Unaweza ukaja ndani ya kanisa, umekuja hapa na kanisa linaweza likawa club, social club kwako, lakini linaweza likawa dhana, niseme dhana. Nikisema dhana nitakuwa nakosea. Kanisa linaweza likawa kwako kama social club, lakini pia linaweza likawa kama chombo cha wokovu. Tumejifunza hapo nje habari za Nuhu na habari za safina. Tumejifunza katika lesoni, na nilikuwa nasikia watu wanachangia. Kwa kweli tuko mahiri katika kuchangia, lakini jiulize, unaisikia sauti ya Mungu? Tunapomchanganya Mungu na bosi wako, ni nini unachokisikiliza? Kwa lugha nyingine nataka niseme kwa lugha pana kabisa kwamba safina ilikuwa chombo cha wokovu, Nuhu alikuwa wakala wa wokovu. Sasa anaposimama hapa mbele mzee wa kanisa, anaposimama mchungaji, presenter yeyote anayesimama hapa mbele, yeye ni wakala wa wokovu na anajaribu kupiga debe ili uione safina ya Mungu, uingie ndani uokolewe. Nuhu ndani ya miaka 120 anahubiri, watu wanasimama wanaangalia mambo yanayoendelea, na katika hiyo miaka 120 wapo waliomuuzia vifaa vya ujenzi, wapo waliomsaidia kujenga, wapo waliomsaidia mambo mengi. Lakini Nuhu akiwa ametumia fedha yake yote ilipokwisha, na ndipo wale watu waliofanya kazi zote waka step down, na Mungu ana step kuingia kwenye safina. Unaweza ukawa ndani ya hili kanisa unatoa sadaka kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, unatoa sadaka kwa ajili ya mambo ya uinjilisti, unatoa sadaka zako, lakini haujaweka hatua yako kanisani. Kwa hiyo wewe hapo umekuja kama kwenye social club, kama kwenye vikoba fulani hivi, kwa sababu hapo mnakutana na mambo yenu mnayamalizia, lakini haujaja kwa lengo la wokovu. Uamsho unachoma. Sasa ikiwa maisha yako hayajaanza na Mungu, kwa kweli utafikia kuwa mvuke. Na ukitaka niambie, niletee ladha ya chakula ulichokula Jumamosi, uniambie hii hapa. Niletee mvuke wa chakula ulichopika Jumamosi, uniambie huu hapa. Kama hilo linawezekana, maisha yako bila Yesu yanawezekana. Lakini kama haliwezekani, maisha bila Yesu ni bure. Hicho naomba mkielewe, watu wa Tarakea, tunapoendelea na maisha haya. Niliwaambia hapa katikati ya juma nikasema, kama ulituma maombi ya kuzaliwa hapa duniani, ulikuwa una lengo. Kama vile ambavyo mwalimu anatuma maombi serikalini kuomba nafasi ya kufundisha, anatuma maombi kwenye taasisi za kielimu binafsi kuomba nafasi ya kufundisha, na wanapokaa wakapitia Wakapitia karatasi zake, wanasema sawa, huyu tunamwajiri. Kwa hiyo ukiajiriwa una lengo ambalo ni la kufundisha. Ikiwa ulimwomba Mungu uzaliwe katika dunia hii, endelea kutimiza malengo yako, kwa sababu malengo ya kuomba kazi ni kupata mshahara na kujikimu maisha. Ikiwa ulimwomba Mungu uzaliwe duniani, ulikuwa una lengo, endelea kutimiza malengo yako. Lakini kama haukumuomba Mungu uzaliwe katika dunia hii, basi wewe umeletwa na Mungu. Sikiliza malengo ya aliyekuleta. Usipoyasikiliza malengo ya aliyekuleta, wewe ni mvuke, wewe ni ubatili, wewe ni bure. Mimi ni bure. Kama nitaishi nikasahau, nikafanya ya kwangu, nikasahau ya yule aliyenileta mimi bila kutaka. Nilikuambia hivi katikati ya wiki hapa kwamba hatukutuma maombi ya kuja duniani, tukajikuta tumeletwa duniani, na aliyetuleta ni Mungu mwenye makusudi yake. Lakini kibaya zaidi ni kwamba hata kutoka hapa duniani hutataka, utataka kwa huyo, kwa agizo la aliyekuleta. Ndio maana hapo ukipata mafua unakimbia hospitali, kwa sababu hutaki kutoka duniani. Dunia imekuwa tamu kwako, wakati Biblia inasema sisi hapa ni wapitaji. Sasa vitu hivi lazima uviangalie. Ikiwa ulituma maombi ya kuzaliwa, endelea na malengo yako. Lakini ikiwa hukutuma maombi, aliyekuleta ana malengo na wewe, timiza malengo yake. Usipotimiza malengo yake, nataka nikwambie ni bure. Hii laptop iliyoko hapa isipofanya kazi ambayo niliinunua kwa ajili yake, hii nitaenda kuidamp. Ikiwa hii laptop inaposhindwa kufanya majukumu yangu na kwenda kuidamp, hali kadhalika wewe ukishindwa kufanya majukumu ya Mungu aliyekuita atakudamp.